Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Mimi najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo na ni Muislamu. Siku ya leo mimi nawaleteni watu wawili ambao watakuwa wanajadiliana, ambao wote ni wafuasi wa Kristo ama Yesu. Wanaamini kwamba Yesu ana umuhimu katika maisha yao na sio Waislamu. Ila mimi kama Muislamu nitakuwa mwenyekiti, na kabla hatujaanza ama kabla sijakutajia ni kina nani hawa, mimi kama Muislamu naamini katika upweke wa Mwenyezi Mungu. Tunamwamini Mwenyezi Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa kama inavyosema Qur'ani, Mwenyezi Mungu ambaye la ta'khudhuhu sinatun wala naum, Mwenyezi Mungu ambaye kusinzia hakumshiki wala usingizi, halali usingizi, na ni msimamia kila jambo, ameumba vyote. Huyo ndiye tunaye mkusudia sisi Waislamu, huyo ndiye tunayemwabudu kwa sababu yeye ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote. Leo bila kupendelea upande wowote, watu hawa wawili ningependelea tuwasikilize. Kila mmoja atatoa maoni yake kulingana na vitabu au atatoa elimu yake kulingana na vitabu kama alivyosoma. Mtanisamehe kidogo, sauti imeanza kupotea kidogo. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kama hujasubscribe kwenye hii channel, kumbuka kusubscribe, kucomment pia sio vibaya, na ukilike pia tutafurahia, na ushare pia video hii ili watu wengi waweze kupata ukweli. Kwa hivyo tulia, usikilize na ujifunze. Mwamuzi ni wewe. Tazama maandiko yanasema nini. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze sote. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti Muislamu nitakuwa nasimamia wasiokuwa Waislamu wawili ili waweze kumenyana. Karibu sana.
Uliyemtuma. Sasa swali kwako Bwana Gerishon. Huyu Elohim alijituma ama Elohim alimtuma Yashua?
Maana kuna neno kutuma, aliyetumwa,
Maana nasema aliye uliyemtuma, uliyemtuma,
Uliye ama aliye.
uliyemtuma.
uliyemtuma.
Nimemwelezea Ndacha nikamwambia ukikatalia Kiswahili peke yake.
Twende Kiingereza basi.
Iko tu sawa Kiswahili, nasema ukikatalia maelezo ya Kiswahili peke yake ufanye Kiswahili ndio final authority, ni sawa na Muislamu anasoma Quran kwa tafsiri ya Kiswahili na amekatalia Kiswahili, ataki hata kuonja Kiarabu, asikie muktadha wa kitu tunaita kwa Kiingereza etymology.
Okay. Simi wowote mwenyekiti. Kwa hivyo tunapojadiliana lazima tuwe na mwenyekiti ambaye hana upendeleo mahali anapopendelea. Sasa tulipokubaliana tukaona ya kwamba hatutatafuta mtu ambaye ni wa imani ambaye anakubaliana na maandiko ya Biblia ama anakuwa na imani ya Kikristo yoyote. Tukasema tutafute mtu ambaye hayuko katika pande yoyote. Kwa hivyo tukamtafuta Ramadhani Kuria. Ramadhani Kuria ni Muislamu, tunafanya na yeye mijadala kwa mahali kwingine, lakini leo tunamweka kama coordinator ambaye hayuko pande fulani. Kwa hivyo atawakilisha mkutano wetu kwa usawa. Hatutaongelea mambo na Waislamu leo. Hatuko hapa tujadili na yeye kuhusu Uislamu au dini ya Uislamu. Hapa tunamweka tu kama coordinator atakaye tukoordinatia mkutano wetu, na mkutano wetu utakuwa mkutano wa maandiko na maandiko yataweza kujieleza.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kwa wale ambao sio Waislamu ama watu wote kwa jumla, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi mnaoendelea kufuatilia katika mitandao, hasa katika mtandao wa Biblia Nuru ya Dunia ambao uko chini ya Mwalimu Ndacha, na vile vile kuna wengine ambao wanamfuatilia Dr. Gerishon, na wale wanaofuatilia katika mtandao wa Straight Path Dawah ambao na uongoza mwenyewe.
Karibuni sana na mujisikie mko amani kabisa, na watakieni utazamaji ulio bora. Kama alivyosema Mwalimu Ndacha, hapa tutakuwa na mada yenye anwani yake nani Mungu wa kweli kulingana na maandiko. Kwa hivyo mimi hapa kama alivyosema, maana kidogo kaanza kujitetea na mapema, ni kweli sikuja kulemea upande wowote. Hapa watakokuwa wanaendesha mada ni walimu wawili ambao wamebase imani yao katika kitabu cha Biblia. Mimi ni Muislamu, hilo ushike na upige mstari, yani underline kwamba mimi ni Muislamu. Na kabla sijawapisha ama sijampisha mwalimu upande wa pili Dr. Gerishon, niwajulishe kwamba pia sisi Waislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo msione kaletwa mtu ambaye labda yuko neutral hamwamini Mwenyezi Mungu. Hapana, tunamwamini Mwenyezi Mungu kwamba yupo, ametuumba na ametuweka sote sisi kama viumbe vyake, anatuchunga na mambo yote anasimamia. Kwa hivyo bila kupoteza muda, Dr. Gerishon, nafasi ni yako, njoo usalimie watazamaji, kisha tutaingia kwenye mada inshallah. Na wale ambao mnafuatilia, nitoe tu angalizo, tuwe wapole na tuwe wasikivu, tuwe makini, na ni vizuri ukiwa hapo kama mwanafunzi mzuri uwe na daftari lako na kalamu ili uweze kunakiri baadhi ya maandiko ambayo yatakuwa yanasomwa. Kwa hivyo karibu sana mwalimu.
Asante. Baruk ata Yehova Eloheinu melech haolam. Shem kevod malkuto leolam vaed. Vashem Yeshua Ariel Yehuda Hamashiach Isha Shalom. Kilo al aleikem livedo yihye. Ki al kol pei motsa pei Yehova ye Adam. Baada ya kumshukuru Yehova Elohim wa Israeli na wa mbingu na nchi, muumba vyote vionekanavyo na visivyoonekana. Nafurahi kwamba siku hii ya leo mbivu na mbichi itaweza kubainika katika mnakasha huu wa kielimu. Hakuna ushabiki, hakuna mayowe, shangwe na vigelegele na nderemo. Tutaruhusu tu vitabu vizungumze, na vitabu ambavyo vimeruhusiwa ni vitabu vya imani, sio mnakasha dhidi ya Waislamu au Quran au ahadith au Siratul Rasul au fiqh au tarbia au takwa. Hatuko huko siku ya leo. Hiyo inakuja tarehe 30 kule Mtwapa kwa siku 6. Lakini kwa leo tuko hapa na Mwalimu Ndacha tuweze kubainisha kutoka kwa maandiko ya kwamba huyu muumbaji, ama acha nitumie maneno fulani kwa sababu ya mafundisho, huyu Mungu wa kweli wa Biblia ni mmoja, ni wawili, ni watatu, ni watano, ni wangapi? Mungu katika Biblia ni wangapi? Kwa hivyo hiyo ndio itatuleta hapa siku ya leo, na tukachagua mhadhiri Sheikh Ramadhan kwa sababu yeye atakuwa haegemei upande wowote, atatufanyia uwenyekiti kwa uadilifu. Ni mtu ambaye nimehubiri naye zaidi ya miaka 15 kama sijakosea, katika minakasha kwenye television, kwenye YouTube, kwenye channel, kwenye mihadhara, kwenye mikutano ya kisomi tumekutana na yeye. Na pia ni former pastor. Alikuwa former pastor kwa sijui atasema dhehebu hiyo. Lakini sasa tunaamini kwamba tukifundisha hapa leo huenda tukambata. Ni mto gani uko karibu hapa mwalimu wangu? Mto gani uko karibu hapa?
Mto.
Naam. Huenda tukaweka masala safi na kisha baadaye akaweza kuipata, akaishika vizuri, alafu tukarudi nyumbani.
Kwa hiyo nataka nitoe shukrani. Kama kuna mtu ambaye yuko hapo nje, mjulishe aingie kwa darasa. Hii simpite, mjulishe aingie kwa darasa, itakuwa ni ya manufaa. In fact, yale ambayo tutajifunza hapa siku ya leo ni ya Bible school, ni ya kulipiwa school fees. Lakini tutaitoa bure. Bure tumeipata, bure tutaitoa, tutaitoeni kwenu. Jambo lingine la muhimu, ukiwa na swali liweke pale, pia tutaweza kulijibu. Ukiwa na swali lako liweke pale, tutaweza kulijibu. Tag mtu, share kwa pages, watu waingie kwa darasa. Na naamini tamati mwa mdahalo huu tutakuwa sote tumejifunza. Hatuko hapa tu kufunza, tutakuwa sote tumejifunza. Kile mwenyekiti pengine atatamka njiani moja mbili, kile Ndacha atatamka moja mbili, nitajifunza. Niko tayari kujifunza. Na hatujakuja hapa kwa ubingwa, hatujaleta ubingwa hapa. Tumeleta tu maandiko. Pengine kuna kitu sijaona vizuri, kama Ndacha ataifafanua vema, niko tayari kutii na kufuata huo mkondo. Na naamini vile vile pia upande wa pili nikifafanua jambo lolote kinaga ubaga, naye pia awe tayari kushika huo huo mkondo. Na Sheikh pia akiona aliharakisha kuingia kwa Uislamu, pia tuko tayari kumbatiza. Tuko hapa na Ndacha, tutambatiza na aweze kuchukua uzima na rudi kwa njia ya ushindi. Kwa hivyo asante sana mwenyekiti, hata ingawa nimerusha vijembe shoka meza hivyo hivyo mwanangu.
Naam, shukran sana mwalimu na kuruhusu, na hayo ni mambo ya kawaida, tushazoea.
Asante.
Kwa hivyo hiyo alikuwa ni mwalimu Gerishon, ama tumpe haki yake, cheo chake anaitwa Dr. Gerishon Odare na ni mhadhiri wa dini ya Kimasihi. Nikisema Kristo atasema kwamba hilo ni sanamu ya Wagiriki, na ndivyo ilivyo.
Sanamu ya Wagiriki.
Kwa hivyo tutakuwa na vipindi. Tutaanza na mwalimu Ndacha ambaye atasimama hapa kwa dakika 20 aweze kuwasilisha mada kama nilivyokupatia anwani ya leo ni nani Mungu wa kweli kulingana na Biblia. Kwa hivyo kila mmoja atakuwa anatoa maandiko yake. Kwa hivyo bila kutafuna maneno, naona itakuwa ni muda mwafaka kwa mwalimu Ndacha. Najua siku hizi anaelekea kuitwa Dr. Ndacha. Sio vibaya, watu wanazidi kupata elimu na akizidi hivyo hivyo pia anakaribishwa katika Uislamu.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu Ndacha utachukua dakika 20, tutakuwekea stopwatch. Zikikatika dakika 20 kengele italia. Ukisikia mlio wa kengele ujue muda wako umekwisha. Baada ya hapo atapanda Dr. Gerishon kwa dakika 20, kisha atakuwa na dakika 15 za mwalimu Ndacha, tena 15 kwa Dr. Gerishon rebuttal. Baada ya hapo tutakuwa na swali moja moja, na baada ya hapo tutawapa mwelekeo zaidi. Kwa hivyo mwalimu Ndacha, meza ni yako, niweze kukuwekea timer inshallah. Naomba unisaidie na hicho kifaa hapa, ndo nitakuwa nimekuwekea timing. Karibu sana.
Okay, asanti. Kwanza kitu cha kwanza niweze kuanza tena na salamu kwa wale ambao ni wa imani. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Na mimi ni wenu Mwalimu Francis Ndacha, na leo tumeweza kukubaliana na Dr. Gerishon tuweze kulijadili swala hili linalohusiana na imani kuhusu Mungu. Na tunapoendelea kujadiliana swala hili, itafikia wakati ambapo tutaweza kuwafikiana, kwa sababu hatujadili kwa ubabe, hapana, bali kile ambacho tunafanya ni kuweka mawazo yetu na kuinua maandiko, na baada ya kuinua maandiko tuweze kuafikiana katika kile ambacho maandiko yanafundisha. Sasa nitaweza kuanza na kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo neno ambalo limetumika hapo ni neno Mungu, Hapo neno ambalo limetumika hapo ni neno Mungu, na ukisoma kwenye kitabu ama kwenye lugha ya Kihibru, Kiebrania, limetumika neno Elohim. Elohim aliumba mbingu na ardhi. Hapo mwanzo Elohim aliumba. Sasa huyu Elohim aliyeumba ni nani na ni wangapi? Kuna baadhi ya watu ambao wanasema Elohim ni wingi wa nafsi tatu. Wanasema ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, hao ndio Elohim. Lakini katika Hebrew, katika Kiebrania, neno Elohim lina wingi, lakini sio wingi wa nafsi. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Kutoka 7 mstari wake ni wa kwanza, Elohim alimwambia Musa, nitakufanya kuwa Elohim kwa Farao. Kwa hivyo Elohim alimfanya Musa kuwa kama Elohim kwa Farao. Ni nini ambacho Mungu alikuwa anamfanya Musa? Musa hakuwa anakatakatwa awe nafsi tatu. Kile ambacho Musa alikuwa anafanywa na Elohim ni kupewa wingi wa nguvu. Kwa hivyo Elohim ni mwingi wa nguvu, Elohim sio mwingi wa nafsi. Sasa hili neno Elohim ama neno hili Mungu katika Biblia linatumika katika njia tofauti, na usipoelewa namna ambavyo neno hili linavyotumika utaweza kuchanganyikiwa na kufikia kusema ya kwamba kuna miungu. Katika Biblia kitabu kinaitwa Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati ina mstari wake ni wa 6, inasema sikiza 6:4 anasema sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Kwa hivyo katika Biblia hakuna Mungu watatu na hakuna Mungu wawili. Kuna Mungu mmoja ambaye ndio anaitwa Elohim Yehova. Elohim Yehova, ama kwa jina lingine anaitwa Yahwe. Sasa na nikisema katika kitabu kinaitwa 68, Zaburi 68, Zaburi 68 mstari wake ni wa 4. 68 mstari wake ni wa 4, inasema ya kwamba muibieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeni njia barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi. Jina lake ni Yahu, ikiwa ni neno Yahwe ambalo limefupishwa. Sasa mahali ambapo nimejenga hoja yangu ni ya kwamba Mungu ni mmoja ambaye anaitwa Elohim, mwingi wa nguvu, ama unaweza ukasema jina lake ni Yehova, kama vile maandiko yanavyosema katika 6:2 kitabu cha Kutoka. Sasa neno hili Mungu bado linatumika kwa namna nyingine katika Biblia. Kwa mfano, ningetaka tusome kitabu kinaitwa Waibrania. Waibrania 1 mstari wake ni wa 8 na mstari wake ni wa 9. Inasema, lakini kwa habari za mwana lakini kwa habari za mwana asema. Kwa hivyo Elohim anasema habari za mwanawe. Mwanawe anaitwa Yashua kwenye lugha ya Kiebrania. Tunamuita Yesu kwa maana sawa na Yashua. Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Elohim anaongelea habari za mwanawe na mwanawe amemuita Mungu. Kwa nini amemuita Mungu? Tukienda mstari wa 9 tutaweza kuelewa. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta. Kwa hivyo mwana wa Elohim anaitwa jina Mungu, na ili maandiko yaweze kuweka wazi ya kwamba sio yule Mungu mmoja ambaye tunamuongelea, maandiko yanasema ya kwamba ana Mungu wake, ana Mungu wake. Kwa nini sasa mwana aitwe Elohim na abiwe ana Mungu wake? Tunaanzia kitabu kinaitwa Waibrania 1 mstari wake ni wa 2 na wa 3. Inasema hivi: Mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemuweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mung'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika mbola kupita malaika kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mwana wa Elohim amerithi jina la Elohim. Kwa hivyo tunaposema Elohim hatumuogelei mwana. Mwana amerithi tu jina la Elohim. Na Elohim ameumba kupitia mwanawe. Elohim ameumba kupitia mwanawe. Kwa hivyo tunaposema mwana ameumba ni kwa sababu Elohim ameumba kupitia mwanawe kama tulivyosoma katika mstari wa pili. Ningeomba niweze kurudia ili uweze kushikilia vizuri. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hivyo Elohim aliufanya ulimwengu kupitia mwanawe, aliumba kupitia mwanawe. Kwa hivyo sasa hapa Elohim ama Mungu ni nani? Sio mwanawe, bali Elohim ana mwanawe aliyeumba kupitia kwake kwa mujibu wa Biblia. Sasa tunapokuja sasa kwa Yashua, kwa Yesu sasa. Kitabu kinaitwa Yohana 17 mstari wake ni wa 5. Yohana 17 mstari wake ni wa 5, inasema hivi: na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo Yashua Masihi anaeleza ya kwamba walikuwa na Elohim ambaye ni baba yake kabla haijawako dunia. Kwa hivyo katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 26, inasema ya kwamba Mungu akasema, Elohim akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu. Kwa hivyo Elohim anapoongea pale katika kitabu cha Mwanzo, kuna mwingine anamuogelesha ama wanaongea. Na huyo ama hao wanaoongea wana mfano moja, wana sura moja. Kwa hivyo Elohim anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Naye Yashua ama Yesu mwenyewe katika Yohana 17:5 amesema walikuwa na baba yake. Walikuwa na baba yake. Kwa hivyo wale wanaoongeza wengine waliokuwa hapo wajue ya kwamba ni maandiko wanaongeza. Katika Biblia hakuna neno wengine waliokuwa hapo, ni Elohim na mwanawe. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 2 inasema ya kwamba roho inaitwa ruach kwenye Kiebrania. Ruach, roho ikatulia juu ya vilindi vya maji. Ruach. Ruach kwenye Kiebrania ni upepo mkubwa, upepo ambao ulikuwa juu ya vilindi vya maji. Kwa hivyo ule upepo haukuwa Mungu mwingine au mtu mwingine au nafsi nyingine, ulikuwa ni upepo tu uliokuwa kwenye vilindi vya maji. Lakini katika Mwanzo 1:26 ni Elohim na mwanawe wanaongea. Elohim anamwambia mwanawe, tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hivyo ina maana Elohim ana mfano wa mwanawe, anafanana na mwanawe na ana sura ya mwanawe. Huyu mwanawe ni nani? Ni Yashua ambaye anafanana na Elohim na ana sura ya Elohim. Kwa mujibu wa maandiko gani? Wakolosai, kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 15 na 16. 1:15 na 16 inasema hivi: naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yule anayezungumziwa hapa ni Yashua ama ni Yesu mwenyewe anazungumziwa hapa. Na anapozungumziwa hapa anasema, andiko linasema ni mfano, sio yeye mwenyewe, ni mfano wa Elohim asiyeonekana. Kwa hivyo Elohim asiyeonekana ni mwingine, huyu aliye na mfano wake ni mwingine. Kwa hivyo wako wawili hapo, ya kwamba Elohim ama Mungu asiyeonekana ni mwingine, yule ana mfano wa huyo Mungu asiyeonekana ni Masihi, ni Mwokozi wetu. Mwokozi wetu ana mfano wa Elohim.
Kulingana na andiko hili. Ukisoma mstari wa 16 inasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Si ati ya kwamba katika yeye vitu vyote aliumba. Katika yeye vitu vyote viliumbwa. Kwa hivyo Elohim aliumba vitu vyote kupitia Mwokozi, kupitia Yashua, kupitia Yesu. Vitu vyote vimeumbwa kupitia kwake. Kwa hivyo Elohim ametupa mwanawe anaitwa Yashua, na Elohim anatupa roho wake ambaye anaitwa Roho Mtakatifu au Ruach. Ruach ni uhai ama ni pumzi ya Elohim mwenyewe. Sasa maandiko kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna andiko linasema kwamba Elohim ni nafsi tatu ama Elohim anajibadilisha, anakuwa leo ni mwana alafu kesho anakuwa roho. Kile ambacho iko ni kwamba Elohim akiwa mbinguni alimtuma mwanawe hapa duniani. Yohana 17 mstari wake ni wa 3. Yohana 17 mstari wake ni wa 3 inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo kuna Mungu wa pekee wa kweli aliyemtuma mwanawe. Kwa hivyo mwanawe ni mwingine na Mungu wa pekee wa kweli aliyemtuma ni mwingine. Ukiangalia kwenye andiko hilo wako wawili. Unatakikana kujua Mungu wa pekee wa kweli na kumjua Yesu Yashua aliyetumwa naye. Sasa yule aliyemtuma ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Sasa tunafaa kuuliza maandiko, huyu aliyemtuma ambaye ndiye Mungu wa pekee wa kweli ni nani? Tunaenda kitabu kinaitwa Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 14. Inasema hivi: na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kwa hivyo nikilinganisha andiko hili na Yohana 17:3, Baba atabaki ndiye Mungu wa pekee wa kweli na Yesu atabaki kuwa ni mwana wa Baba. Kwa hivyo Elohim atabaki ni Baba na Yesu ni mwana wa Elohim na amerithi jina la Elohim. Kwa hivyo Yesu akiitwa Elohim atakuwa na sifa na asili ya Elohim, lakini hatakuwa yeye ndiye Elohim. Unaona yeye anasema katika Yohana 20 mstari wa 17 anasema hivi, Yashua mwenyewe ama Yesu mwenyewe anasema katika 20:17 Yohana anasema, Yesu akamwambia usinishike. Yule anaongea hapa ni Yashua. Mimi nataka kutumia jina Yashua kwa sababu Gerishon ana mjadala kwa jina Yesu. Lakini sio mjadala wetu wa siku ya leo, labda tutaweka wakati mwingine. Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo unaona Yashua mwenyewe anasema anaenda kwa Mungu wake, kwa Elohim wake. Sasa hatuwezi kusema kwamba alidanganya, alisema ukweli. Anaenda kwa baba yake, maana huko ndiko alikuwa ametoka. Alikuwa ametoka kwa Mungu na tena akarudi kwa Mungu. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu hata kabla ya dunia kuumbwa. Sasa tunapokuja katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 3 mstari wake ni wa 16. Mathayo 3 mstari wa 16. Hapa ni wakati wa ubatizo. Katika wakati wa ubatizo kuna mambo fulani ambayo watu wengi kwanza wana utatu wanaharibu, wanaweka maneno ambayo hakuna hapa. Hapa iko tu hivi. Sikiliza andiko hili vile linasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, Yashua alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu. Hakumuona Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho kama vile Wakristo leo wameaminishwa. Yesu aliona Roho wa Mungu, the Spirit of God, akija juu yake kwa mfano wa hua. Kwa hivyo roho si hua, ni sura alichukua kama ya hua, lakini ni Roho wa Mungu, sio Mungu mwingine. Sasa watu ambao wanaharibu maandiko ni wale wanasoma mahali pameandikwa Roho wa Mungu alafu wanaweka Mungu Roho. Ni makosa makubwa sana. Kwa hivyo hapa tunaona aliona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hivyo kitu cha kwanza tumeona ya kwamba Baba wa Yesu Kristo ambaye ni Elohim, Yehova, akiwa mbinguni ametoa sauti akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Yule aliyekuwa mbinguni ni Elohim mwenyewe. Yule alikuwa anabatizwa kule chini alikuwa ni mwana wa Elohim, na Elohim mwenyewe akasema huyu ni mwanangu. Sasa tubishe nini? Tubishe nini? Tuanze kupeleka maandiko kivingine kwa nini? Sasa nataka niweze kuona namna ambavyo anavyofanya kazi yake, utaratibu anavyofanya kazi yake Elohim. Tunaenda kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 mstari wake ni wa kwanza. Ufunuo 1 mstari wake wa kwanza inasema ufunuo wa Yesu Kristo, ufunuo wa Yashua Masihi aliyopewa na Mungu. Kwa hivyo ufunuo ni wa Yashua Masihi aliyopewa na Elohim. Sasa ukija uniambie tena Elohim ni Yashua Masihi, basi hapo itakuwa tena kivingine, kwa sababu andiko linasema ufunuo wa Yashua Masihi aliyopewa na Elohim, awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika. Kwa hivyo ina maana system ambaye Elohim anatumia ni kumpa mwanawe, alafu mwanawe anampa malaika, anampa malaika, naye malaika anampa mtumishi wake Yohana. Kwa hivyo ujumbe unatufikia sisi kupita kwa malaika, naye malaika anapewa na Yashua, Yashua naye anapewa na Elohim. Na ndio naona Paulo anapoandika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:11 mstari wake ni wa 3, anaeleza vizuri sana namna ambavyo kazi hiyo inavyoenda. Anasema, lakini nataka mjue kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Kwa hivyo hakuna mwanaume ambaye ni mkubwa kuliko Kristo, ama tuseme mwanaume ndiye Kristo. Hapana, kuna Kristo na kuna mwanaume, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Hatuwezi kusema mwanaume ndiye mwanamke, hatuwezi kusema hivyo, ama mwanamke ndiye mwanaume. Mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume, lakini kichwa cha mwanamke ni mwanaume, ndivyo andiko limeandikwa. Na kichwa cha Kristo ni Mungu, kichwa cha Masihi ni Mungu. Kwa hivyo kichwa cha Yesu ni Mungu, ni Elohim. Kwa hivyo Elohim ni mwingine na Yesu ni mwingine, lakini Yesu anatumia jina la Elohim, maana tumepata katika Waibrania 1 mstari wake ni wa 4, amerithi jina lililo tukufu kuliko la malaika. Malaika hawezi kutumia jina Mungu ama Elohim. Yule anayetumia jina Elohim ni Yesu Masihi ama Yashua Masihi, kwa sababu ni mwana wa Elohim. Roho Mtakatifu tumeona katika Hebrew anaitwa Ruach. Ruach is not a somebody else, sio mtu mwingine, sio nafsi nyingine, hapana. Kulingana na lugha ni upepo mkubwa, na nadhani ya kwamba Gerishon ni mtu ambaye amegobea katika lugha. Tutapambana hapo katika lugha, atuambie kama ni hivyo ilivyo. Sasa nikienda kumaliza, kwa sababu najua muda wangu unaweza kuisha, ningetaka niweze kumalizia na Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6 ili niweze kumaliza. Nafikiri dakika zimeisha. Niko dakika moja tu ninamaliza, na nataka niweze kuwa mwenye kuangalia muda vizuri. Lakini kwetu sisi Elohim ni mmoja tu aliye Baba. Kwa hivyo Elohim ni mmoja aliye Baba. Mungu awabariki.
Shukran sana Mwalimu Ndacha kwa kutumia muda wako vizuri. Dakika zako 20 zimekatika na kila mwenye masikio amesikia. Kwa hivyo ametoa maandiko na maandiko hayo inatakiwa nawe pia uweze kuyapitia, na tunatarajia vile vile mwalimu atakayekuja hapa ataweza pia labda ku-challenge katika maandiko hayo, na yeye pia atatoa ya kwake, atatoa dalili zake. Hapa ni mjadala wa kielimu, hoja na dalili. Kwa hivyo bila kutafuna maneno, Dr. Gerishon, uwanja ni wako. Wewe nawe uje utuambie vipi kulingana na maandiko. Kisha baada ya hapo uamuzi ni nyinyi watazamaji.
Asante mwalimu, na asante mwalimu Ndacha kwa utangulizi huo mzuri. Kwa siku ya leo Nimetembea naweza sema na vijembe tatu. Niko na maktaba yangu pale nyumbani, na kwa maktaba yangu kuna vitabu huwa sizitoi, hizo ni za kubakia pale nyumbani, kwa sababu nikipoteza sijui nitapata wapi. Itabidi tena nimerudi Marekani, ama pengine niende Israeli au niende Lebanon, pia nasikia vitabu zinapatikana vizuri, au Britain pia zinapatikana vizuri, Australia, yaani hususan tu Europa kwa jumla vitabu zinapatikana vizuri. Sasa leo nimetembea na Biblia ambayo iko na Kihibrania, iko hapa, unaweza zoom. Nimetembea na Biblia ambayo inachambua kwa Kihibrania, na utaona Kihibrania iko upande huu, kisha Kiingereza, Kihibrania, Kiingereza, na hiyo ni kuanzia mwanzo ambayo ni Breshit, Breshit yani ilikuwepo mwanzo. Hiyo unaweza kuona ni Kihibrania. Hiyo ni sura nafikiri ya 40, hiyo ni ya 43 Mwanzo, lakini ukienda mpaka mwanzo tu hapa kabisa, mwanzo kabisa hapa utaona Breshit moja. Breshit, hii ni Breshit. Sasa kwa Breshit hatusemi in the. Unaona English anasema in the, hakuna in the. Hii in the imeongezwa. Hizi ni baadhi ya mistari ambazo zimeharibiwa kwa zile mistari 31,102, I mean kwa 31,102 hii ni baadhi ya zile mstari 12,000 Wakatoliki waliharibu. Hatuna nia na hatuna ubaya na Mkatoliki kwa sababu baadhi wenyewe walikuwa hawajazaliwa zikiharibiwa. Kwa hivyo hatuna shida na wewe, wewe usio na shida, wewe soma tu, wewe jikubali kujifunza. Kwa sababu Biblia ya kwanza ya Kikatoliki kwa lugha ya Kiingereza ilitafsiriwa kuanzia 604 mpaka 611, miaka 7. Kwa hivyo kwa hizo miaka 7 walipokuwa wanatafsiri King James Bible ya Wakatoliki, mstari wa kwanza wakauharibu na wakaheshimisha lugha yao. Shida ya kwanza ya Biblia kutafsiriwa vibaya ni watu walichagua kuheshimisha lugha zao na wakaacha vile Mwibrania anavyosema walipokuja kwa imani yake. Sasa wao waliamua, walichagua kuheshimisha imani yao. Na pia watu wamekuwa kibishana kwamba ati oh, Injili iliandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Si kweli, ndio hii Kiebrania hapa. Waibrania ndio wenye Injili, ndugu yangu. Waliotembea na Mwokozi walikuwa Waibrania, hawakukuwa Wajaluo, hawakukuwa watu wa Canada, hawakukuwa wa Chinese, hawakukuwa wazungu wa Britain ama America, hawakukuwa wazungu wa Germany ama Spain ama Portugal, hawakukuwa wazungu wa Belgium, Sweden ama Norway. Walikuwa ni Wahibrania. Kwa hivyo unaona ndio hiyo Mathayo Matityahu, unaona? Unaona hapa Brit Kadasha kwa Kiebrania, Brit Kadasha. Sasa Brit Kadasha sio New Testament vile wanaiita pale. Unaona umewekewa hapa kwa Kiingereza into brackets, elewa, yani elewa. Brit Hakadasha. Brit Hakadasha ni agano iliyotiwa nguvu. Hakuna kitu mpya pale. Kwa lugha ya Kiebrania anasema agano imetiwa nguvu. Imetiwa nguvu kivipi? Imetiwa nguvu kivipi? Agano ya kwanza ni Myahudi pekee anaokolewa. Amevushwa bahari ya Shamu, amezaliwa kinasaba, kinasaba, yani nasaba ya damu yake inatoka moja kwa moja kwa Ibrahimu, Abraham mwana wa Tera, Tera mwana wa Nahor, Nahor mwana wa Serug, Serug mwana wa Reu, Reu mwana wa Peleg, Peleg naamini ni mwana wa Arfaksad, Arfaksad mwana wa Arfaksad, Peleg mwana wa Eber, Eber mwana wa, kuna mwingine hapo, alafu Arfaksad, ukienda mpaka nyuma unafika kwa Shem, Shem mwana wa Noa. Sasa wanasema kwamba ati hii Injili iliandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Si kweli. Kwa sababu gani nafanya hii utangulizi? Ili yale maneno nitakayotoa hapa kushuhudia kile ambacho na present ujue both in Hebrew kwa kile nyinyi mnaita Old Testament. Hakuna kitu old. What is old? Maandiko ni fresh, ni mpya.
Kila wakati Biblia inasema neema zake ni mpya kila asubuhi. Nyinyi mnazeesha maandiko kwa nini? Mnasema ati Old Testament. Lugha mbaya sana mnatumia kwa Biblia. Kwa madhehebu nyingi duniani wanachafua, wanaharibu lugha, wanakosa kuheshimisha maandiko matakatifu. Wewe ushaisikia Qur'an ikiitwa old? Ushaisikia Qur'an ya Waislamu ikiitwa old? Ushawaisikia? Na iko na miaka 1445 ama 46 nadhani pale. Ushasikia ikiitwa old? Kwa sababu kitu yote iliandikwa miaka 1445. Ile kitu mzee. Hata kitu ya miaka 100 ni kitu mzee. Lakini umewahi sikia Waislamu wakiita maandiko yao ati old? Sasa inakuwa pale ni watu wanakosa tu ile ufahamu inavyotakikana. Kwa hiyo Brit Hakadasha mara ya kwanza iliandikwa Kibrania, na ndio hii hapa. Si mambo ya kubahatisha hapa, si ndio hii hapa Kibrania. Matthew Kibrania, Lucas Kibrania, Marcos, Yohanan, Maasei, Maasei ni Matendo ya Mitume, Korinthim wa Korintho, Galatim wa Galatia, Filipim wa Filipi, na mambo kama hayo na kuendelea. Asante sana mwalimu. Asante sana. Kwa hiyo hiyo ni evidence number 1 kwamba tunayo Biblia kwa lugha ya Kihibrania kuanzia Breshit mpaka Hazon. Hazon ndio sasa Ufunuo. Zote ziko kwa lugha ya Kiebrania, na kwa hii Biblia utaambiwa sehemu watu wameharibu, itaonyesha sehemu watu wametafsiri vibaya. Tafsiri ya pili ilikuwa ni Aramaic, ndio hii hapa. Aramaic ndio hii hapa. Peshita, ilikuwa inaitwa Peshita. Aramaic Peshita. Unaona hapo? Hii ilikuwa inaitwa Tanakh. Hii inaitwa Peshita. Tafsiri ya lugha ambayo imekaribia Kiebrania sana. Hawa ndio karibu wanakaribiana kama 60-55%, lakini bado Mwibrania amemzidi. Mwibrania amemzidi kwa sababu sasa Kiebrania, yani Lashon HaKodesh, ni ile piwa, ni kama ile Kikuyu inazungumzwa kando ya Mukuru wa Nyagathanga, au Kijaluo inazungumzwa Nyalgunga na Kijaluo ya mtu amezaliwa Mombasa. Kuna utofauti mkubwa hapo, tuelewane pale. Au Kiingereza inazungumzwa England, Wales, England, na Kiingereza inazungumzwa Marekani. Hizo ni Kiingereza mbili tofauti. Ndivyo ilivyo pale. Kisha jembe ya tatu ndio sasa hii Kigiriki, Greek Septuagint. Unasikia Septuagint, ushasikia Septuagint ndio hii sasa. Biblia kwa lugha ya Kigiriki ndio hii. Huwa siitoi, huwa nakaa tu nayo kwa nyumba nikisoma. Kwa sababu unaweza toka na hii ukapoteza, utapata wapi? Sasa utanunua hii wapi? Nimekuwa Marekani nikakaa miaka 5 nikiwa Washington, ndio nilinunua hii. For 5 years nilikuwa huko, nilitafuta nikainunua after 5 years. Kwa hivyo nikipoteza sina ingine, itabidi nirudi Marekani. Kazi kubwa. So Septuagint ndio hii hapa. Sasa hizo ndizo shahidi zangu tatu ambazo ni za kale kwa mujibu wa tafsiri za Biblia. Kwa hivyo number 1 ni Hebrew, number 2 sio Greek. Najua primary, secondary na universities na kufundisha ya kwamba number 1 ni Hebrew and then Greek. Hapana, si kweli. Number 1 tafsiri ni Hebrew. Number 2 tafsiri kwa uzee ni Peshita, Aramaic Peshita. Kisha number 3 kwa utafsiri ndio Greek. Lakini kwa nini Greek inasifia? So hata ukiangalia hata cover yake na vile wanaipanga utadhani hiyo ndio imebobea, na sio imebobea. Sasa kwa nini Greek imebobea kushinda Hebrew na Aramaic? Waliwahi tawala dunia. Na wakati walitawala dunia walifanya Greek kuwa official language. Waisraeli hawajawahi konka dunia waitawale, walazimishe watu wazungumze lugha yao, hawajawahi. Aramaic hawajawahi konka dunia walazimishe watu watumie lugha yao. Unaona Warumi walipokonka watu walikuwa mpaka wanakupatia citizenship. Kama vile Mtume Shaul, Mtume Paulo alipewa citizenship ya kuwa Mroma na yeye ni Muibrania. Unaona tofauti pale? Muisraeli anakuwaje citizen wa Kirumi? Kwa sababu Warumi walikonka dunia. Ni kama sasa Mkenya aambiwe tunataka kupatia citizenship ya Amerika, watakimbililia. Ama tunataka kupatia citizenship ya Britain, watakimbililia. Ama tunataka kupatia citizenship ya Australia, watakimbililia. Ama ya Spain, ama ya Germany, watakimbililia. Ama ya Saudi Arabia kwa wale ambao ni Waislamu.
Hata sasa mwalimu Kuria akipewa citizenship ya Qatar, hata acha yetu akimbilie ya Qatar. Sasa ni hivyo tu ndivyo ilivyofanyika. Walikuwa ni wasomi na walikonka dunia, na Septuagint kama hizi zilikuwa 5000 verses ya Biblia moja. Sasa sikiliza hapa kwa fundisho, nikiingia kwa mafundisho. Mungu wa Biblia ama Elohim wa Biblia ni wangapi? Ukisoma katika Devarim ama ukisoma katika Kumbukumbu la Taurati, Devarim. Wacha tusome hapo. Devarim itakuwa ni 6:4. Naomba mwalimu kama unaweza zoom hapo tutashukuru.
Zoom.
Naam. Devarim 6:4. Ndio hii hapa. Hapa. Devarim nishukisha hapo. Hivyo hivyo imesema vizuri. Devarim, ukisoma hapo Devarim 6, yani Kumbukumbu la Torati 6:4, nasoma kwa lugha hiyo ya Kiebrania. Shema Yisrael. Shema Yisrael. Yehova Eloheinu. Yehova Eloheinu. Yehova Echad. Unaona hapo? Inasema Yehova Echad. Yaani Yehova Elohimu wako muumbaji, yeye ni mmoja. Yeye ni mmoja. Kwa hivyo kwa lugha ile ambayo imetumika pale mwanzo, Eloheinu, Eloheinu, yeye ni mmoja. Na ukisoma ile aya ambayo Mwalimu Ndasha alitangulia ya Breshit Echad Echad, Breshit 1:1, inasema Breshit bara Elohim. Breshit bara Elohim uvaaretz, Breshit bara Elohim et hashamaim uvaaretz. Breshit bara Elohim et vashamaim uvaaretz. Beginning, it doesn't say in the beginning, inasema mwanzo, haisemi pale mwanzo. Kwa Kiswahili inasema hapo mwanzo, hapo hakuna kitu kama hapo mwanzo, inasema tu mwanzo. It goes straight kwa sababu kulikuwa na kukua kwa Elohim. Elohim hana in the. Yeye hana in the, alikuwepo. Kwa hivyo anasema tu ni kama uendelefu. Kwa uendelefu akaumba mbingu na nchi. Sijui kama mtu amenipata pale. Kwa sababu Elohim hapewi mwanzo, hana mwanzo. Ukisikia Biblia inasema ati mimi ni mwanzo na mimi ni mwisho, hizo ni maandiko zimepotoshwa. Wanatumia ile neno Alpha and Omega. Sasa Alpha and Omega sio mwanzo na mwisho, hiyo ni uongo, ni uongo mkubwa. Najua huwezi penda hiyo kwa sababu wewe pia hupendi kusoma vitabu. Hakuna kitu kama Alpha na Omega kwa Kiebrania, hakuna. Kwa sababu anasema Ani Alef, Ani Tav. Unaona hiyo? Ani Alef, Ani Tav. Sasa Ani Alef, Ani Tav ndio Mwingereza anakuja anasema ati I am Alpha and Omega. Hapana, Mwibrania hajasema hivyo kabisa. Najua mnapenda wimbo hizo. Wimbo pia mnapenda nasema he is Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Najua hiyo worship unaipenda sana. Na nikiguza hapo unataka hata unidunge kwa mshale kwa hiyo screen yako. Lakini ukweli ni kwamba ukisema ati yeye ni Alpha na Omega, unajua unasema nini kwa lugha ya Kigreek? Kwa sababu hiyo ni Greek sasa. Umetoka kwa Hebrew unaongea Kigreek. Alpha ndiyo leta ya kwanza ya Kigiriki, haina uzima yoyote. Alafu Omega ndio herufi ya mwisho ya Kigiriki. Kwa hivyo kama wangetafsiri sahihi wangesema yeye ni A na yeye ni Z, wangekuwa wametafsiri vizuri. Kwa sababu Greek amekuleta kwa letters zake.
Lakini Hebrew anakuambia yeye ni Alef, ani Alef, ani Tav. Na kwa sababu ya muda na sitaki kwenda pale, nataka tu kupatia tofauti ya kwamba Alef na Tav sio sawa na Alfa na Omega. Hizo ni vitu mbili tofauti. Lakini Mgiriki analazimisha, anapenda kujilazimisha kwamba anaelewa maandiko na haelewi maandiko, ni mpagani mkubwa. Kama vile tu Mjaluo alivyokuwa mpagani na mambo za kuteroburu, alikuwa mpagani na mila za Ramogi, hivyo ndivyo Mgiriki ni mpagani, haelewi chochote katika maandiko ya Kiebrania. Sasa wakati Elohim anasema mimi ni Alif Tav, ameenda kiroho sasa pale, kwa sababu Alif ni kichwa, inamaanisha kichwa, inamaanisha mamlaka. Kwa hivyo ni sana wangesema mimi ni mamlaka na mimi ni agano, wangetafsiri vizuri kabisa, wangetafsiri vizuri. Enda uangalie hizo herufi za Kiebrania, utaona hata katika pictorial Hebrew Elohim anaposema ani alif anamaanisha yeye ni mamlaka, hajasema yeye ni alfa. Wacha kuharibu maandiko na muache kuharibu Biblia kabisa, kwa sababu kwa Kiebrania anaposema kwa kitabu cha Ufunuo ani alif ani tav, hamaanishi yeye ni alfa na omega, hajasema hivyo. Hakuna kitu kama alfa na omega kwa maandiko za Kiebrania, kwa sababu ukienda kwa herufi za Kiebrania zote zimetoka Shamaim, zimetoka mbinguni. Herufi za Kigiriki ni mwanadamu ameform. Unaona hiyo difference? Wakati amri 10 ziliandikwa kwa moto mlima Sinai, hizo herufi ambazo Elohim aliandika kwa mawe akatoa hizo mawe akapatia Musa, hizo herufi si Musa amebuni. Musa alizionea kwa zile mawe wakati amri 10 zinapeanwa kwa moto ya kutoka Shamaim, ya kutoka mbinguni. Zile herufi Musa alipozihesabu kwa amri 10 alipata ziko 22. Na kweli herufi za Kiebrania ni 22, na ni hizo ndizo zimeandika Biblia ya Kiebrania. Kwa hiyo manabii wanaposema Elohim ni Alif and Tav, manabii wanaposema Yehova ni Alif Tav, wako rohoni, hawako duniani kama vile Greek inafanya. Kwa sababu hizi Alpha and Omega ni herufi za Kigiriki na ziko 24. Unaona tena mali wanapishana. Kiebrania ziko 22, Greek ziko 24, English ziko 26, Arabic ziko 29, na kuna Waarabu wengine wanasema 30. Sasa tujui ziko ngapi. China wako na 3000, India sijui wako na ngapi. Wajaluo hatuna herufi yoyote, hatukukuwa nazo. Sijui kama Kikuyu alikuwa nazo, atatuambia. Alafu wakati unasema ye ni Alpha na Omega, umerudi kwa dunia, umekaukiwa. Umerudi kwa herufi za Kiebrania ambazo zimekauka, hazituelezei chochote. Lakini akisema mimi ani Alif Tav, ambayo imetafsiriwa mimi ni Alpha na Omega, unaacha uzito wa alif ambao ni mamlaka, ni pembe, pembe inayodunga kwa nguvu kubwa sana, ndio hiyo alif. Alafu hiyo alif ni authority. Alafu hiyo alif ni power, vile alivyosema Ndasha. Na ni power si ambayo ni limited, ni power ambayo huwezi ukapima, ndio hiyo alif sasa. Alafu tav ni agano. Kwa hivyo nini anasema? Mimi ndiye nguvu ya agano mnayoingia ndani yake. Hivyo ndivyo vile Baba mbinguni amesema. Na mwenye kusikia asikie kile Roho anasema kwa kusanyiko. Sasa tukutetea umoja wa Elohim, nitasoma Isaya 42:8. Twende hapo. Kama una Isaya 42:8 inatetea ya kwamba Elohim ni mmoja, si watatu, si wawili. Nitakuja tu hapo kwa mwana, najua unahangaika na mambo ya mwana. Mwana anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba, Yohana 5:43. Mimi nimekuja kwa jina la Baba na nyinyi hamkunipokea. Kwa hivyo Mwokozi hafai kupewa hata jina lingine tofauti, amekuja kwa jina la Baba. Kwa mfano, kama baba yangu anaitwa Omolo, Isaya 42:8. Isaya 42:8. Kwa mfano, kama baba yangu anaitwa Omolo na amenituma niende mahali, kisha nije niwaambie watu Wewe unaitwa nani niwaambie? Si mnajua jina baba yangu? Nimekuja kwa hilo jina, andikeni hilo jina. Ni jina gani mtaandika? Si mtaandika Omolo. Na ndio unaona Yehova. Yehova. Kwa hiyo ya, hiyo ye ya kwanza ile alisoma Mwalimu Ndasha, ambayo si lazima nisome hiyo. Ile alisoma Ndasha ye, hiyo ya kwanza 68:4 Psalms inasema by his name ye. Hiyo ye ndio in short poetic form ya jina la Baba wa mbinguni. Na ndio Mwokozi amekuja naye akajiita ye. Amejiita na hilo hilo jina la Baba ye, alafu Shua. So Shua si jina, Shua ni salvation, inamaanisha salvation. Kwa hivyo ye Shua ni Yehova ameleta wokovu. Kwa hivyo Yashua Mesaya katika mwili ni Yehova mwenyewe mzima mzima. Ni yeye mwenyewe mzima mzima, na nitaelezea katika dakika hizo 15 ambazo zinakuja. Baruch atah Yehova Eloheinu melech haolam. Asante mwenyekiti.
Naam, shukran sana kwa kutumia muda wako vizuri. Naona umekuja na mambo mazito, mambo motomoto. Kwa hivyo ni fursa ya Mwalimu Ndacha kwa dakika zake 15. Nafikiri umesikia maandiko yalivyotolewa, na hapa kuna vitabu ambavyo huenda labda hujai kuviona. Pia nafikiri unaruhusiwa kunukuu ama kuvikagua. Karibu sana.
Asante sana Dr. Pastor Gerishon Odare. Mimi najaribu sana kutaka kujifundisha kutoka kwako, na pia ningetaka na wewe angalau uweze kuwa tayari kujifunza kutoka hata kwangu. Kwa muda wako mwingi umeongelea lugha ya Hebrew na Aramaiki na Griki. Sasa kitu ambacho sijaweza kujua, katika Aramaiki iko sawa, katika Hebrew iko sawa, katika Giriki iko sawa, na ni nini ambacho unakikataa kwenye mada? Kwa sababu wewe umemalizia ukasema ya kwamba Yashua amekuja kwa jina la Elohim. Sasa mimi ile kitu ambaye ningetaka unijibu katika hoja zangu ama katika hoja yangu unapopewa dakika 15 ni kunieleza ukija kwa jina langu inakuwaje unakuwa mimi? Kwa sababu kuna mwenye ana jina, Yashua anakuja na jina la Elohim. Sasa huyu ambaye ni Elohim, ambaye Yashua anakuja na jina lake, huyo ni nani? Kwa nini unampoteza? Unampata tu Yashua. Alafu nadhani ni hii Biblia, sijui kama ni umeichukua ingine kubwa, maana hii ni ya Greeki, nilikuwa nataka ile ya Hebrew. Ndio hii. Katika hii ya Hebrew, wewe umekuja nayo, na vile ambavyo umekuja nayo iko na Hebrew na iko na Kiingereza. Kile ambacho nimeona tena ni changamoto ni kwamba tena unataka hii Kiingereza ambaye kimetafsiriwa hapa tena unakitoa makosa. Maana kama tungekuwa sasa tunaenda kwenye usomi, pengine ungesema ya kwamba hii nilitoa Marekani na iko na pade ambacho iko na Hebrew na pade ingine iko na Kiingereza. Hicho Kiingereza kiko sawa na Hebrew. Sasa nadhani ya kwamba tungekuwa katika kuelewana kwa haraka. Lakini sasa tena hapa ndani tena unatoa makosa. Sasa na shida tutatumia nini? Unaona, sasa ungetuambia tutumie gani? Kwa sababu hata hizi hizi zenye umekuja nazo tena umezitoa makosa tena. Kwa mfano, ningetaka niweze kutumia hii hii ambaye umekuja nayo katika, ingawa imeandikwa kwa lugha ambaye pengine sitaweza katika Yohana Yohana 3. Yohana 3 mstari wake ni wa 16. Hapa inasema hivi katika Kiingereza, kwa sababu mimi kwa kweli siwezi kusoma Hebrew. Labda kama ukikuja kwenye Hebrew sasa utueleze Kiingereza hii iko na shida gani kwenye Hebrew. Inasema hivi: For Elohim did not send his Ben. Kwanza hilo jina Ben nadhani ya kwamba ni Hebrew. Kwa hivyo Ben kwenye Hebrew ni mwana. Ben. Maana inasema for Elohim did not send his Ben into the world to judge the world, but that the world through him might be saved. Ili andiko peke yake Bwana Gerishon. Elohim amesaid, did not send his Ben. Kwa hivyo Elohim ana his Ben. Sasa huyu Ben wa Elohim ni nani? Ukisema ni Yeshua, huyu Elohim naye atakuwa nani? Kwa sababu kulingana na wewe Yeshua ndiye Elohim mwenyewe. Lakini kulingana na hii Biblia ni ya kwamba Elohim alimtuma Ben, his Ben. Elohim alimtuma mwanawe. Kwa hivyo ukisema sasa Elohim ndiye Ben, ina maana ya kwamba Elohim alijituma. Sasa nikija katika Yohana 17, nitatumia hii hii tu. Yohana 17 mstari wa 3. Sasa mimi nataka unukuu hizi aya nazitumia, alafu ukija hapa uniambie kama zina makosa kwenye Hebrew, kwa sababu mimi sijajua sasa nitutumie gani, kwa sababu Giriki taabu, Aramaiki shida. Hii yenye umekuja nayo ya Kiebrania, Kiingereza tena unataka tukatae. Sasa nina shida, sasa tutafanya nini? Sasa inasema and this is everlasting, high, high, that they should know you, the only true Elohim. Add. Kuna jina hapa ambaye sijaweza kulisoma, limeandikwa kwa Hebrew, ambaye ningetaka unisomee.
Yashua.
Yeshua. Sasa hapa iko hivi. And this is everlasting high. High ni nini?
Ni life.
Life, uhai. Na huu ndio uhai.
Naam.
That they should know you, the only true Elohim. Add Yeshua Messiah who you have sent. Sasa Gerishon, kweli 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 Gerishon, kwa andiko hili peke yake mimi nataka na mimi niko tayari kujifunza, si ati nimekuja hapa kupambana. Sasa andiko hili katika Biblia hii inasema kuna true Elohim, na huyo true Elohim he said Yeshua Masihi, Yeshua Messiah. Sasa ukituambia sasa Elohim ndio yule Yeshua, sasa si unaona basi inakuwa na contradiction ndugu yangu. Sasa mimi ile kitu nakubali ya kwamba Elohim ni mwingine, Yeshua ni mwingine, lakini huyu Yeshua anakuja kwa jina la Elohim, na akija na jina la Elohim hakui Elohim, anabaki kuwa Yeshua anayetumia jina la Elohim. Sasa kama nimekosea, wewe utakuja unielebie wewe unaelewaje? Kwa sababu mimi naelewa hivyo. Sasa nikikuja hapa nitakuja kitabu cha Waibrania, kitabu cha Waibrania. Ninatumia tu hii ya Hebrew. Hii ya Hebrew. Hii ya Hebrew. Hii ya Hebrew ndio inaitwa Ibrahim.
Ibrahim.
Ibrahim eh? Hapa hii Ibrahim basi itakuwa sio hiyo kwa sababu Timotheo basi sio hiyo. Ibrahim ndio Ibrania kweli.
Naam.
Sasa moja. Sasa imekuwa chache ama kuna zenye haziko?
Yaani hiyo tu Ibrahim hiyo.
Kwa sababu Ibrahim yenye niko naye mimi hiyo Ibrania iko mpaka na mstari wa 18, 19 kuendelea, lakini imefika 14, 14. Imefika 14. Sasa Hiyo naona kama nimekosea basi unaweza kunifungulia.
No, uko sawa kwa sababu hata kwa Biblia ya The Gospel of John kuna verses zimeongezwa zingine.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba hii kutoka hii imefika 14.
Huyo anafika mali Muibrania amefika.
Kwa hivyo hizi zingine tuko nazo
Any other thing ni Mkatoliki anaongeza.
Hey, mtihani. Sasa tuende katika ni sawa.
Si Biblia inasema usiongeze na usipunguze. Kwa hivyo waliongeza.
Sasa basi ninakuja katika Ufunuo wa Yohana.
Naam.
Inaitwa Yuhuda. Hii ni Yuda eh? Sasa Ufunuo wa Yohana, Revelation.
Hazon. Na Hazon.
Revelation 1 verse 1. Inasema hivi. Inasema hivi. Revelation of Yeshua Messiah, which Elohim give him to show his servant what has to take place with speed. And he signified it by sending his messenger to his servant John. Sasa mimi nikiona hapa naona ya kwamba Elohim he give his revelation to Yeshua. Kwa hivyo kuna kama hapa kwa Kiebrania ukija kama Kiingereza haiko sawa, uje utusomee hapa Kiebrania, utueleze Kiebrania kama hakuna Elohim aliyempea Yeshua revelation. Sasa mahali ambapo wewe, mimi sikubaliani na wewe, ingawa muda wako mwingi umeishia kwenye tafsiri za hizi vitabu, nadhani ya kwamba unataka muda mwingi. Sasa ile kitu ambaye ningeomba kwako ni kunieleza inakuwaje Elohim ule ambaye tumemsoma katika 6:4 Kumbukumbu ya Torati awe ni Yeshua Masihi, kwa sababu Yeshua Masihi ametumwa na Elohim, lakini anasema anapokuja anakuja kwa jina lake. Sasa wewe ukitumwa katika, tuseme utumwa Marekani, uende kwa jina la Ruto, utakuwa Ruto ama umeenda kwa jina la Ruto? Unaenda kwa jina la Ruto, lakini huwezi kusema kwamba kwa sababu Ruto amekutuma na jina lake Marekani, sasa wewe ni Ruto. Hapana. Kwa maana Elohim amemtuma Yeshua Masihi na Yeshua Masihi amekuja kwa jina la Elohim. Si ati ya kwamba kwa sababu amekuja na jina la Elohim akakuwa yeye ni Elohim. Na tukija katika akili hiyo, kutigana na maandiko hata hii ya Kiebrania hii, ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 6 mstari wake ni wa 16, inasema kwamba Elohim hapatikani na mauti na hakuna mwanadamu aliyemuona. Sasa ikiwa sasa Elohim ni Yeshua, Yeshua ameonekana na Yeshua amekufa siku tatu, kitu ambaye Elohim hawezi fanya. Kwa hivyo wewe unaposema ya kwamba Elohim ya Yeshua alipokuja hapa duniani alikuja ni yeye. Kwa hivyo ina maana hata siku tatu Elohim alikuwa amekufa. Kitu ambacho maandiko yanasema Elohim hapatikani na mauti na hakuna mwanadamu aliyemuona. Sasa tukija katika Yohana 1, Yohana 1 mstari wake ni wa 18. Mimi hizi ni vitu ambavyo nataka unijibu na sijauliza kwa mchezo. Ninataka uweke userious maandiko hiyo uweze kunijibu kwenye Kiebrania, uniambie hapa iko na kasoro ama inatafsiriwa vibaya. Hawa watu wa Kiingereza hawa hawametafsiri Kiebrania vibaya. Sasa katika hii Yohana 1:18 inasema hivi, no one has ever seen. Hili jina gani hili? Sasa inasema hivi, maana imeandikwa kwa jina la Kiebrania ndio naona naenda kwake anisomee. Inasema hivi, no one has ever seen Jehovah, the only brought forth Ben. Unajua hii tukienda na wewe siku kadhaa, hii Kiebrania nitakuwa nimekishika karibu yote.
Utaishika kabisa na unaenda vizuri. By the way, unaenda vizuri.
Yote nitakuja kama nimeishika yote. Sasa inasema hivi.
Na unaenda vizuri by the way.
No one has ever seen Jehovah, the only brought forth Ben, who is in the bosom of the Father, he declared. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye amemuona Yehova. Hakuna mtu amemuona Yehova. Yule amemuona Yehova ni mwana wake ndiye amemuona na ndiye anaweza kutueleza habari zake. Sasa ukisema ya kwamba Yehova Ndiye huyu huyu Yashua Masihi, na ina maana ya kwamba Yoshua Masihi anafaa kutueleza habari ya Yehova kwa sababu yeye ndiye ameona Yehova na hakuna mwingine ameona Yehova. Sasa tukija katika Yohana hii 10 mstari wake ni wa 30. Yohana 10:30. Unajua wewe nimeona hauko katika ile ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wewe hauko huko. Sasa wewe unasema Yashua ni yeye Yehova, Yashua ni yeye Elohim, hapo ndio huko. Sasa inasema hivi katika Yohana 10:30, nikienda kumaliza, namalizia hapa. Anasema hivi, I and my Father are one. I and my Father are one. Yashua anasema mimi na baba yangu tu umoja. Hajasema mwingine hapo. Amesema I and my Father. Kwa hivyo ni wawili hapa. I and my Father are one. Sasa wewe naomba unieleze, huyu I ni nani? And my Father, huyu father wa huyu anayeongea ni nani? Kwa sababu mimi najua huyu anayeongea ni Ben Yashua. Huyu ambaye ni father ni Elohim Yehova. Sasa kama nimekuwa sijasema hivyo, karibu kwa wakati wako. Asante.
Naam, shukran Mwalimu Ndacha, umetumia dakika 14 na sekunde 55. Kwa hivyo alikuwa amebakisha sekunde 5 tu, hizo hazikusaidii chochote. Kwa hivyo na wewe njoo uchukue dakika zako 15 na ujitahidi kujibu katika haya maswali ambayo amekuwekea kuhusiana na Ben na my father ni nani. Asante.
Sikusoma Isaya 42:8, tusome kwa pamoja. Ukiwa hapo nyumbani, kazini, shuleni, kwa nyumba yako, kanisani, kwa ofisi, ukiwa Marekani, mahali popote huko, tusome Isaya 42:1. Kiingereza ndio hiyo, hiyo 8, samahani.
Moja.
Kwa pamoja. Isaya 42 mkarara wake ni wa 8. Wacha nisome tafsiri yao kabla sijaenda kwa Kiebrania. Nitasoma kwa Kiebrania. Pale kwa Kiingereza inasema, I am the Lord, that is my name, and my glory will I not give to another, neither my praise to idols. Tafsiri zingine zinasema neither my praise to graven image. Kwa Kiebrania inasemaje? Wacha tusome. Kwa Kiebrania Isaya 42:8 inasema, Ani Yehova Hashmi ukevodi laher lo eten utilati lifsilim. You see that? So kwa Kiebrania anasema mimi ni Yehova, hilo ndilo jina langu. Hiyo ni kwa umoja, kwa wale wanaofahamu Kiswahili. Kwa sababu pia unaposoma Biblia lazima utilie maanane lafudhi na tamthilia na mambo haya yote. Lazima utilie maanane hizo matamshi. Sikiza vile Yehova anazungumza, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtaalamu wa lugha zote ambazo Umoja wa Mataifa wanatuambia ni zaidi ya 10,000. We have more than 10,000 languages hapa duniani. Kwa hiyo Yehova Elohim ndiye mtaalam wa kila lugha. Nimefahamu kwamba kwa lugha yetu ya Kijaluo kuna wataalam wa Kijaluo. Kwa hivyo hiyo utaalamu yao yote ukiifuata itaishia kwa Elohim aliyefanya hiyo lugha. Nimetembea na mzee Kamaru, Joseph Kamaru, alikuwa rafiki yangu na ndiye alisimamia harusi na mambo kama, alinipeleka mpaka hiyo Odhoni huko kwa Kikuyu. Na yeye aliongea. Na hawakunisumbua kwa sababu walimuona wakaanza kufurahi na yeye. The late Joseph Kamaru, Macharia Wanjiru. Alikuwa mwalimu wa lugha ya Kikuyu na alikuwa ananileta hapa Kasarani, hapa hii hoteli iko hapa Kasarani, Sports View. Ananiambia Odare uhubiri, ukishamaliza kuhubiri sasa, kwa sababu mimi nimekuvutia watu kwa kuambia kwa Kameme waje niwafundishe parts za mbuzi zinaitwaje, parts zote za mbuzi zinaitwaje. Sasa watu wakisikia Kamaru anakuja Kasarani kuname parts za mbuzi, kila sehemu ya mbuzi inachinjwa na kwambia hii inaitwa hivi, hii inaitwa hivi, hii inaitwa hivi. Wakikuyu walikuwa wanakuja wengi. Na wakisha kuja ananiambia sasa Odare hubiri kwanza.
So alikuwa anatumia ujuzi wake wa kufahamu lugha kuhubiri Injili. Sasa nataka niseme kwamba kwa kila lugha kuna mtaalam, na kila mtaalamu wa lugha, hizo lugha zote zimetoka kwa Yehova Elohim. So ani Yehova Hashmi Ukevodi, I am Yehova and this is my name. Mimi sitaongezea nyingine niseme ati Yashua, I mean Yahweh. Jina la baba yetu ni moja. It's either unalijua kama Yud He Vav Vav Hey. Na hiyo v, hiyo sound ya v haiwezi kakua we, haiwezi. Hata kwa dawa piga ua, stoki hapo niko hapo. Piga ua, ruka juu, rudi chini. V haiwezi kakua we, hata na dawa haiwezi, hata na uchawi yako ya dini haiwezi. Ni Yehova. V, Vav. Vav imetangulia wana we. Wana we na u na wo zimetoka kwa wapagani wa Europe na wa Amerika, sio Israeli. Israeli sound yao ni v, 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 David. Unasikia hiyo? Sio Dawid, si Dawood, si, yao ni v, David. You see that? Vashem. Vashem. Hizo ndio sound za Wayahudi. Lakini sasa ndugu zetu wa Messianic, wa hizi makanisa zingine za Sabato kando na SDA, wana fujo mingi za kiburi na kujigambagamba na kujipiga kifua. Hawawezi jifunza kwa mtu. Wao ndio walimu na wao ndio period. You can't learn, they cannot learn anything from anybody. Kama sio wao wamejua, hakuna mtu mwingine anajua. Dhambi kubwa, uhuni wa imani, ukarubandika katika safari ya imani. Unajifunza kwa wengine na wao pia wajifunze kutoka kwako, ndio unakuwa na unasonga mbele katika imani. Lakini sasa ukikatalia kiudini, kikiburi ya dini, ati wewe ni mtu wa dini ulitangulia, utaangamia hapo na hizo dini zako kwa kutoelewa na kutofahamu. So anasema ani Yehova, na Yehova haiwezi kwa Yawe, haiwezi. Hata kwa dawa haiwezi, hata mkoroge mpige ramli, haiwezi kwa Yawe, haiwezi. Tulishaiangalia, tulishaijaribu, tumeitest kwa mizani ya lugha za Kibrania, haiwezi ikakuwa Yawe, ni Yehova. Rabi wote wanajua, wala wamekubali kutaja jina ni Yud He Vav He. Warabi wa ukweli watakwambia ni Vav He. Sasa Ndasha ameniuliza ya kwamba huyu anayesema ametuma Ben, nataka Ndasha ashike kitu moja hapa. Ashike kitu moja muhimu sana, nimeona hiyo ndio inamponyoka ponyoka kidogo. Uta notice kila saa jina la Yeshua ikitaka kutajwa ni Elohim inatumika, sio Yehova. Nataka unotice hiyo. Notice ya kwamba kila mara kwa Brit Kadasha, either the Gospel of Matthew, John, Luke, Mark, Acts of the Apostles, wa Korintho wa kwanza, wa Ibrania, wa Kolosai, notice ya kwamba hakuna saa Yehova inafuatana na Yeshua. Utaona hiyo, ni ngumu sana. Itakuwa ni Elohim alimtuma, alafu utaona jina ya Yeshua pale. Unaona hapo? Utaona Elohim alifanya, Elohim amemwambia, ama baba na mwana zitafuatana hivyo, lakini hakuna saa utaona Yehova na Yeshua zinafuatana, utaona. Kwa sababu gani? Nimekuambia hivi, ile aya ulisoma, na hakuna kitu ya muhimu kwa kuelewa Kibrania kama mtu anaelewa Zaburi 68:4 ambayo nimekuona unaielewa. Umeisoma hapa. 68:4. Msifuni kwa jina lake ya. Na nimekuambia hiyo ye ni ufupi, na kila Mwibrania anajua ni ufupi wa jina la Baba. Sasa kukikuja kwa jina la Mwokozi, hakuna jina mpya hapo, hakuna ndasha, hakuna, ni ye. Alafu shua inafaa itenganishwe kabisa. Endo angalie kwa lugha za Kibrania, ni ye alafu shua. Sasa shua sio jina. Nataka ushike hiyo kwa sababu nimesema ni explain. Shua sio jina, na ukiweka shua ni jina utaseparate, useme kuna Yeshua na kuna Yehova. Hapana, kuna ye alafu shua, na hiyo ye ndio ile ye kwa Zaburi 68:4 ni Baba bado huyo, na ndio hiyo ye anasema mimi sijakuja kwa jina lingine, mbona tunasumbua na nyinyi? Jina mnalisikia ni ile ile, mnalijua kutoka kule maandiko hizo zingine mmesoma siku zote. Kwa hivyo ulipokuwa unaandika jina la Mwokozi ulikuwa unasema ye, alafu shua ndio inafuata, kuna space then shua inafuata. Hiyo ndio order.
Jambo lingine umesema ambalo nataka nifafanue. Unaona hii tafsiri nimekuja nayo hapa. Hii nilipewa na mwinjilisti Victor Kiru. Anaweza kukupatia moja. Hii ako nayo. Ako nazo kadhaa, mpigie simu atakupatia. Ama hata mbili, ako nazo aina tatu. Huyo Victor Kiru ako nazo aina tatu akupatie. Ile sina ni hii ya Kigreek. Hii nilinunua Marekani. Na hii Aramaic pia nilitoka nayo Marekani. Lakini hii ziko, hii inaweza patikana kwa Victor Kiru, but zimetoka Israeli, zinatoka Israeli. Hii Kiingereza unaona hapa haijatafsiri hii Hebrew, hapana. Kile hawa wamefanya, wamechukua maandiko za Kibrania kwa yule anayefahamu Kibrania apeleleze tafsiri. Mimi sikosoi hii tafsiri, nataka nipate vizuri. Sikosoi tafsiri, naangalia Mwibrania amesema hivi, Kiingereza alisema nini? Sasa unaona mtafsiri wa Kiingereza anaitwa Esposito, namfahamu mpaka jina. Anaitwa Esposito na huyu ni Mmarekani. Sasa huyu kila amefanya hapa kwa hizi verses ni mahali alikuwa anaona Jesus, anatoa Jesus. Anarudisha jina la Moko. Mahali anaona God, kwa sababu God ukiingia kwa Illuminati ya ndani, God God ni gold, oil and diamond. Inajulikana kwa Illuminati. Hiyo si kitu tunafaa nikufundishe sahihi hapa. Na ndio Amerika inasema kwa pesa yao, si kwa pesa yao anasema in God we believe in gold, oil and diamond, kwa pesa za Marekani. Kwa hivyo hiyo ni kwa serikali, kwa lugha zao za ndani za Illuminati na Freemason wanaficha kitu kwa hiyo God, na lazima uelewe. Si kwamba wanaamini kwa God huyo Yehova. Kama walikuwa wanaamini kwa Yehova, kwa hiyo pesa yao wangeandika in Yud He Vav He we believe, tungejua anamaanisha huyo Mungu wa Biblia. Lakini kwa pesa ya Marekani wameandika God we trust, kwa gold, oil and diamond. Naenda uangalie Amerika, mahali popote kuna gold Amerika yuko, mahali popote kuna oil Amerika yuko, na mahali popote kuna diamond Amerika yuko. Kwa hivyo mimi pia kwa mafundisho hizo za Illuminati, hizo za kusikiza vile hizo siri zao, naelewa vizuri ya kwamba huwezi ukamwita Elohim God, you can't call him that. Sika tunapatana pale. So Esposito, mtafsiri wa hii Biblia kwa lugha ya Kiingereza hapa, hajafanya kazi ile, amefanya kama tuseme 10%. Let me tell you that the truth. What Esposito has done here in English ni 10%. We still have got 90% to go, na ni pesa mingi. Tulifanya tafsiri ya Kiswahili nikiwa Messianic, na ilichukua kama ilikuwa Biblia 15,000 ama 20,000 kama sijakosea. Na ilikula milioni 17 kwa Kiswahili tu. Na bado hizo verses za Biblia Messianic ya tafsiri ya Kiswahili bado ina mambo mingi za kurekebishwa. Na walitumia 15 million. Just 20,000 copies ama 20 to 30,000 copies kama naweza kumbuka. Na tulizilaunch pale Utalii College, I remember very well. Na niko na copies nitakuletea. Hiyo nitakuletea mimi sasa. Sitakutuma mahali, nitakuletea uone. So ili kazi hii ifanyike kitimilifu, tunafaa twende aya baada ya aya. Aya baada ya aya. Aya baada ya aya, aya baada ya aya, kwa kuielewa lugha ya Kiebrania ndio tutatafsiri vizuri. Lakini kwa sasa hata yeye mwenyewe ukiangalia Esposito mwenyewe kwa hii Kiingereza yake, unaona anatumia the word in the. In the hakuna kwa Kiebrania, ni Breshit. Breshit ni beginning. Hivyo tu, just go straight to the word. Beginning, he created heavens and earth. Not in the. Ukipatia in the, unampatia starting point. Na Elohim hana starting point, hana starting point. Hakuna mtu atasema ati alianzia hapa, alianzia hapa, wewe ulikuwa ushaumbwa ukisema alianzia hapa. Unaona shida ile tuko nayo hapo. Na ndio Kiswahili nasema hapo mwanzo. Hapo mwanzo wewe unapea aje muumba mwanzo? Hana mwanzo. Alikuwepo, atakuwepo, yupo na atakuwa milele. Eheye asher eheye. Na ndio English inasema ati I am whom I am. Haja, kwa sababu English pia haiwezi tafsiri eheye asher eheye. Hawezi wakaitafsiri. Sasa English wanasema kwa Exodus 3:14 na 15 hapo wanasema ati akasema I am whom I am. Kwa sababu gani? Hawawezi wakatafsiri hiyo eheye asher eheye, hawawezi, hawana hiyo akili, hawana hiyo ufunuo, hawana hiyo context na content kwa setup zao za Kiingereza. Kiswahili nasema mimi ndimi niliyeko. Mimi ndimi niliyeko. Wamejaribu, naweza sema wamejaribu kwa Kiswahili. Kwa sababu eheye Asher Eheye ina maana nitakuwa kile nitakuwa. Kwa hivyo haimaanishi kwamba ndiye anaanza kukua, yeye atakuwa kile atakachokuwa. So tukikuja kwa Yohana 17:3, mwalimu wangu. Ya, elewa tu hapo. Ye ndio jina, Shua sio jina. So separate hizo mbili. Ye Shua. Nini nasema pale? Yehova ni wokovu. Hiyo tu ndio mimi nasema, hakuna kitu mpya kwa Kiebrania. Mwibrania hajaleta kitu ngumu. Na Ndacha hakuna kitu ngumu hapa hata kidogo, hakuna. Ni watu wanaifanya iwe complicated. Hakuna kitu complicated. It's very simple. Na nashukuru sana nimekuambia ndio uelewe Mwokozi ni nani. Elewa Zaburi 68:4. Msifuni kwa jina lake ya. Na unaona leo hii, angalia kwa makanisa zote, nani hupewa sifa? Watu salimianaje kwa Ukristo?
Bwana asifiwe.
Sasa Bwana ni nani?
Yesu, Yesu.
Si ni Mwokozi huyo? Sasa utapatiaje mtu sifa kama yeye si muumbaji? Utapatiaje mtu sifa kama yeye si muumbaji? Ni kwa sababu Muibrania anajua ye ni yeye mwenyewe. Ye ni yeye mwenyewe. Hova. So ya ye Shua ndio sio jina, lakini ye ni huyo muumba mwenyewe. So muumba amefanyika mwili akatuletea wokovu. Akatuletea wokovu. Ukasema kwa nini haonekani? Huwezi ukamuona akiwa ye. Huwezi kumuona. Hakuna mtu amemuona. Lakini akiwa na Shua tunamuona. Kwa sababu ni sisi amekuja kutuona. Ni sisi amekuja kutuletea hiyo wokovu. Otherwise akikuwa ye na Shua huko Shamaimu, huko mbinguni, anaokoa nani? Malaika. Atakuwa anaokoa malaika huko mbinguni. So akikuwa ye, so unaona si Shua, Shua hakuna. Msifuni kwa jina lake ye bila Shua. Ni hapo ndio anakuwa Emmanuel. Hiyo El tena bado ni Elohim. So kama ye ambaye ni Emmanuel, ndio huyo huyo tu muumba bado. Kwa sababu hakuna mtu amewahi itwa El isipokuwa muumba. Kwa hivyo huyo ye na Shua ambaye ni wokovu, Elohim ambaye ametuletea wokovu, akiwa kwa nyama tunamuita Emmanuel. Yaani Elohim ameonekana katika nyama.
Asante sana. Naona Dokta mpaka jasho limemtoka anavyoelezea maneno ya Kiebrania, Kigiriki, Kiingereza na kadhalika. Bereshit. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, hapa tulipofikia tumeweza kusikiliza dakika 20 za Mwalimu Ndacha na 20 kutoka kwa Bwana Gerishon, kisha tukasikiliza 15 upande wa Ndacha na dakika 15 upande wa Dr.
Tunashangaa hizo 15 zimeishaje?
Gerishon. Anashangaa dakika 15 zinaenda kama moshi. Hoja ni nzito hii.
Haikuwa 10.
Hoja ni nzito, dakika ni 15 na zimekatika. Kwa hivyo sasa hivi tunaingia kwenye maswali na tutauliza swali moja moja kila upande, kisha tutakuwa tumemaliza kipindi awamu ya kwanza. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kama huja subscribe ni vizuri subscribe, kwa sababu mambo haya yatakuwa yanakuja mara kwa mara, yasikupite. Hapa ni mjadala wa kielimu na kila mmoja anatoa maandiko yake, kila mmoja anatoa hoja zake. Kwa hivyo endelea kufuatilia na uwe makini, uamuzi ni wako.
ابتسم فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.